Kwako Ahmed Rajab, katika ujumbe wake kwa mkutano huo, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameweka mkazo juu ya bara la Afrika. Amesema wakati Urusi inazisaidia nchi za Afrika nyakati za dhiki, nchi za magharibi zinachota rasilimali za nchi hizo katika alichoita ukoloni mpya. Na Abdu amezungumzia mambo hayo hayo ya ukoloni. Pana ukweli katika ujumbe huo?
Bila shaka huu ni ukoloni mambo leo, ambapo ijapokuwa wale walikuwa wakitawala zamani wamesema kwamba wameondoka na wametoa unaoitwa uhuru kwa nchi zetu, lakini bado tunajua kwamba madola yale ya kikoloni yanadhibiti pakubwa sana chumi zetu na mifumo yetu mingine hata ya kiakili, kwa sababu wametuvaa kiakili kwamba hatuwezi kufikiri isipokuwa tunafikiri kwa njia za kikwao, na hatuwezi kuwa na mifumo tuseme ya kidemokrasia kwa mfano, ila kuigiza ya kikwao. Kwa hivyo wametokalia kichwani kiuchumi, kisiasa, kitamaduni, na huo ni ukoloni mambo leo, kwa sababu sio ule wa zamani ambao ulikuwa wa asilia. Mkoloni unajua huyu ametutawala na anaongoza hizi nchi, lakini zimeingia kwa mlango wa nyuma katika sehemu mbalimbali kama nilivyozitaja, kitamaduni, kiuchumi, kijamii. Na sasa tunaona mambo mengi yanaingizwa, hasa kama haya mambo ya kuoana jinsia moja, yote ni katika mifumo na udhibiti wa nchi zilizoendelea zinavyosema, lakini kwa kweli ni nchi ambazo zinatokalia kichwani kushurutisha yale ambayo nchi hizo inazitaka kimaadili na vinginevyo. Na Putin aliposema kwamba Urusi inaangalia maslahi ya Afrika kwa upande wa vyakula, kwa upande wa usalama, ni kweli vile vile, na tunaona ya kuwa nchi hizi kama Urusi na hata China. China imesema kwa mfano juzi hivi kwamba imesikiliza mawazo ya nchi za Kiafrika kwamba hazitaki tena msisitizo juu ya ujenzi wa miundombinu, lakini inataka ujenzi wa viwanda. Na hilo ni jambo zuri na ni jambo ambalo nikikumbuka, nafikiri Rais Azali Assoumani wa Komoro aligusia kwamba nchi za Afrika zinatoa mazao mengi ya kilimo, lakini hazina uwezo wa kuwa na viwanda kuyatengeneza mazao hayo na kuyapa thamani zaidi. Kwa hivyo wanataka msaada wa kuziwezesha ziwe na viwanda. Na vile vile Narendra Modi, waziri mkuu wa India, naye pia amegusia kwamba India itasaidia Afrika katika kuzipa nchi hizo za Kiafrika uwezo wa kujiendeleza katika upande kama huo wa viwanda, teknolojia na kujiwezesha kwa jumla, jambo ambalo tunaona kwamba nchi za magharibi kwa muda mrefu zimekuwa hazifanyi. Na hata katika upande wa misaada ya masomo tunaona hivi sasa nchi kama Uingereza, Marekani kwa kiwango fulani vile vile zinakuwa zinaweka vipingamizi vikubwa kwa kutaka ada kubwa zaidi ghali za masomo ya juu kutoka nchi za Kiafrika, na hivyo kuzifanya nchi hizo zisiwe na uwezo wa kutoa wataalamu ambao wamefundishwa mambo ya teknolojia kutoka nchi kama ya Uingereza. Kwa hivyo wanakimbilia Urusi, China, India, na hasa kwa matibabu vile vile utaona wanakwenda India, China. Kwa hivyo huu ni ushirikiano wa ile unaitwa kusini kusini, nchi za kusini kusaidiana na nchi nyingine za kusini. Bila shaka nchi kama Urusi haiko kusini au China haiko kusini, lakini ndo msamiati wa kileo.
Na tunakwenda nao hivyo hivyo. Profesa Boaz, viongozi wa nchi tano za BRICS katika kukubaliana kwao kuwaingiza wanachama wapya katika kundi lao ya Saudi Arabia, Iran, Misri, Argentina, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu ni nchi ambazo zimeingizwa wanachama wapya. Je, hatua hii unadhani nchi za magharibi na Marekani zinapaswa kuwa na wasiwasi?
Mimi ni hakika nchi za magharibi na Marekani hawatopenda swala kama hilo. Lakini unajua hili ni kundi ambalo linatafuta kutimiza wajibu wake wa kujaribu kuona kwamba hebu tuzungumze, tuangalie na tujaribu kutafuta watu wengine, kwa sababu hao of course kuna pesa za mafuta na nini, Swala moja tu ambalo ni gumu ni ule utaratibu na vizingiti vilivyo mbele yao ni vingi, kwa sababu mawazo ya Wamarekani tangu mwanzo ile baada ya World War II na kuanza kutengeneza mikakati mingi, kwa sababu wao kwa kweli wanamiliki ma financial institution yote haya. UN iko New York, si hapa DC, Washington DC ndio pako haya World Bank, IMF na vitu vingi. Kwa hiyo wao wanatoa hela nyingi sana katika kurani hizo institution. Sasa nchi zingine zinatoa lakini kidogo, kama huko Afrika ndio kabisa yani shida shida. Kwa hiyo swala kubwa ambalo mimi nafikiri liko katika mazingira, kwa sababu lazima utazame na mazingira ya historia ya wao. Wao wa Marekani ni wafanyabiashara wazuri sana, wanapenda biashara na mfanyabiashara lazima atakulalia. Wanatazama sana vigezo vyao vikubwa zaidi ni kumiliki uchumi wa dunia. Kwa hiyo kwa hali hiyo hawa BRICS wamekuja kwa idea kusema kwanza ngoja wapunguze kwa sababu wanakandamizwa, lakini haya mambo ya kukandamizwa yameendelea kwa muda mrefu sasa, yanataka labda hiyo taratibu wanayofanya kidogo kidogo, lakini je, vile vile wana pesa hawa ya kuweza kuhimili hivyo hilo wazo, kwa sababu vile vile ni pesa na pesa zinakuwa ngumu kidogo, kwa sababu ukweli ni kwamba labda huku Western world vitu vinavyouzwa labda kutoka nchi zingine zinakuja hapa, kwa sababu wana world market, wana determine sana wa price, kwa sababu wana uwezo kununua au kusema hatutaki, kwa sababu wanavyo vitu hivyo. Kwa hiyo kuna mapambano kama hayo ambayo yanahitaji kina sana cha mawazo na hasa mbinu gani ya kuweza kufanikiwa, lakini kama tulivyosema kweli ni safari ndefu, na hata au China uchumi wao kidogo bado sio mzuri sana na hizo nchi zingine. Kwa hiyo ni swala uwezo walionao wao wa kuweza kuzisaidia hizi nchi zao kwamba ipatikane hata hiyo pesa ya kuweza kuwaunganisha, kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa mfano mimi sikatai wafanye hivyo, lakini ni kwamba tu nafikiri na wao wanaelewa kwamba huko mbele pilika zake ni kubwa sana na ni ngumu, na of course Wamarekani wanajua, wanaweka vikwazo mbalimbali kimya kimya, wanacheka, lakini kumbe huku wanajaribu kuwazuia, kwa sababu wao imani yao kubwa ni kufanya biashara, na katika kufanya biashara waweze kupata faida kubwa. Swala ni sawa wazungumze na nini, lakini nafikiri sisi tunaozungumza hapa kwamba wenzetu wao pengine na wao wanajua zaidi kwamba haya tunayozungumza pengine ndio vipengele vigumu katika kuimarisha hii BRICS iwe na ni sawa sawa, na hizi nchi kuzialika vile vile ni sawa, lakini sasa zingine zinakwenda kwa milengo hiyo kama nilivyosema ya ideology hiyo.
Abdu, unasemaje?
Asante.
Yapi maoni yako wewe?
Inabidi kuangalia jambo moja. Hizi nchi za magharibi zilikuwa zina nguzo za aina fulani, ikiwa pamoja na sehemu kama Saudi Arabia na sehemu nyingine za Amerika ya Kusini. Sasa hizi ni nguzo ambazo zilikuwa zinatumiwa kuyawezesha haya mataifa makubwa kuweza kupiga hatua mbele katika maendeleo. Sasa ikiwa kama hizi nguzo zitageuka na kuiambia Marekani sasa inatosha, sasa tunataka mambo yabadilishwe, nafikiri itawezekana kuleta mabadiliko katika mfumo wa dunia. Haitakuwa leo wala kesho, lakini itachukua muda mrefu. Na kuhusu uwezo wa kifedha wa kuleta mabadiliko, nafikiri upo katika hizi nchi za kusini mwa dunia. Hivi sasa hizi nchi za BRICS katika GDP, katika pato jumla la uchumi, zimesogelea sana nchi za hizi nchi tajiri saba zinazoitwa G7, sio? Kwa hiyo sasa uwezekano wa kuweza kuunda sarafu ya nchi za kusini mwa dunia, uwezekano huo upo, haitakuwa rahisi, lakini upo, kwa sababu hizi nchi zinazidi kuendelea na kuimarika kiuchumi. Na kama amesema hapo profesa kwamba China si tajiri sana, iko nyuma, lakini hebu angalia, chukua pato jumla la China miaka 15 iliyopita, chukua tena miaka 10 iliyopita na liangalie sasa, fananisha na pato jumla la Marekani hivi sasa. Na wakati huo huo China bado inadhibiti mali za Marekani, thamani ya matrilioni. Kwa hiyo uwezo upo, tusikate tamaa kusema kwamba Marekani ndio ina fedha nyingi sana na kwamba sisi hatuwezi kuanzisha mifumo yetu itakayotusaidia Kuleta maendeleo kwa manufaa ya watu wetu. Marekani yenyewe hivi sasa imebanwa, ina deni la dola trilioni 31, ina nakisi katika bajeti na ina nakisi katika biashara ya nje. Sasa kwa mfano nchi kama Saudi Arabia ina pato jumla katika matrilioni, wakiungana na China, wakiungana na Urusi, wakiungana na Brazil, Argentina na wengine, tunaweza kufanya kitu. Haitakuwa haraka, lakini hatima yetu, lengo tunalolitaka tunaweza tukalifikia hata ikiwa miaka 20, 30.
Kidogo. Ningependa nijibu kidogo vitu vingine. Angalia mikondo na mifumo, mikondo ya Western world ni na hasa Marekani inavyokwenda imetambaa duniani kukusanya pesa. Huwezi ukalizarau hilo, na kwamba kuna teknolojia nyingi sasa hivi tu inabadilika. Wanajaribu hata kuingia katika magari yaende yenyewe tu bila kutumia mafuta. Kwa hiyo kuna kuwa na athari za mafuta, pengine kupunguza pato la mafuta. Kwa hiyo swala zima bado lina utata. Kazi tumekubaliana kwamba kweli ni kubwa, lakini bado Wamarekani wana mikondo mikubwa sana ya kuchukua pesa duniani, kitu ambacho ndio kinacholeta nyodo.
Ahmed Rajab, je, nchi za magharibi zinapaswa kuwa na wasiwasi?
Bila shaka itakuwa na wasiwasi kwa sababu itakuwa imekatwa ile mirija ambayo wakiitumia kuzinyonya nchi zetu. Na kumezungumzwa hapa kuhusu sarafu. Si lazima pondo sarafu leo au kesho, lakini kubadili ile miamala ya kufanyiana biashara kwa kutumia sarafu ya dola. Badala ya kutumia sarafu ya dola, nchi hizi zinaweza na nafikiri zishaanza kutumia akiba zao za dhahabu kama ilivyokuwa zamani, au kutumia lile linaitwa SDR, lile kapu la sarafu, lile special drawing rights la sarafu fulani ambazo zinaweza kubadilishana na kutumika katika miamala ya kibiashara. Si lazima kuwe na sarafu mpya kwa sasa, inaweza kuja baadaye, na bila shaka kuna changamoto nyingi, hatukatae, lakini tunaangalia dhamira na nini ambacho kinatakiwa kitokee katika mwaka 2050 tuseme kutoka sasa.
Na ndiyo maana mijadala miongoni mwa nchi za BRICS juu ya matumizi ya sarafu ya dola katika miamala ya biashara kwenye nchi hizo inaendelea. Ni ujumbe gani hasa unatoka kwenye mijadala hiyo, na lengo ni kuiondoa sarafu ya dola katika nchi za BRICS kama anavyosema Ahmed Rajab, ama tukitumia neno la Kiingereza de-dollarization? Tumaini.
Asante Mama Zainabu. Samahani kidogo, ningependa na mimi pia nichangie kwenye mjadala uliokuwa unaendelea. Nilichokiona ni kwamba wote wako sawa. Nadhani tofauti ni kwamba Dr. Mtuli amesema kwamba itachukua muda, na kimsingi kwenye kuchukua muda mimi naweza nikatoa hoja nyingine kwamba ni kwa sababu kwamba Marekani haijajiimarisha kiuchumi peke yake, imejiimarisha pia hata kisiasa, ambayo pia ni changamoto kubwa sana, kwa sababu maendeleo ya kiuchumi yanaendana pia moja kwa moja na maendeleo ya kisiasa. Sasa kwenye jumuiya ya BRICS pia kuna changamoto kubwa sana za kisiasa, utofauti wa kiitikadi. Utaona kwa mfano kuna baadhi ya nchi zipo kidikteta, kuna baadhi ya nchi zina demokrasia, zingine zina demokrasia ya kati. Kwa hiyo ule mchanganyiko ule pia na wenyewe pia ni tatizo. Nafikiri ndio maana Profesa Boaz akasema kwamba itachukua muda mrefu, ni kwa sababu ya vitu kama hivi pia, kwamba uimara tu wa kiuchumi peke yake haitoshi, kwa sababu tumeona kuna jumuiya zimekuwa na uimara wa kiuchumi, lakini kwa sababu hazikuwa na msingi mzuri wa kisiasa zilienda kuparanganyika. Leo hii tunaona kuna vita kule Urusi inaendelea. Kwa hiyo kuja kufikia mahala wakawa na uimara wa kisiasa, kwa mfano Urusi peke yake ama China peke yake, itachukua miaka hata zaidi ya 50. Sasa lakini bado pia nakubaliana na Ahmed Rajab kwamba ni mwanzo mzuri pia, hatupaswi kuubeza, ingawa kimsingi itachukua miaka mingi sana kuja kuweza kufanikiwa. Basi nikirudi kwenye swali ambalo umeniuliza, ni kwamba lengo hapa nadhani ni kupunguza matumizi ya dola kwa hizi jumuiya. Nilivyofuatilia mimi mijadala ya huu mkutano wa 15 nchini Afrika Kusini, na kupunguza matumizi ya dola, kuondoa matumizi ya dola kwanza haiwezekani kwa muda mfupi. Kwa hiyo wamelenga kupunguza matumizi ya dola, na kwa sababu hakujaanzisha sarafu nyingine ya kutumia hapa katikati, kwa hiyo kutakuwa na matumizi ya pesa za ndani katika mabadilishano ya bidhaa za kiuchumi. Nafikiri pia hili ni lengo zuri litakalopelekea sasa katika kujiimarisha zaidi kiuchumi kwa kutumia bidhaa za ndani, kwa sababu pia tunajua mojawapo ya vigezo pia vya kuimarika kiuchumi kwa nchi ni kuwa na matumizi ya pesa zake za ndani na kuexport zaidi ama kuuza zaidi vitu nje, na hasa kwa kuongeza zaidi uzalishaji wa ndani, ambao ukiangalia pia ina uhusiano wa karibu sana na matumizi ya pesa za ndani. Kwa hiyo nafikiri pia huu ni mkakati mzuri kwa hizi nchi ambao unalenga katika uboreshaji wa kiuchumi kwa hizi nchi ambazo ziko kwenye jumuiya au umoja huu wa BRICS.
Sawa sawa tu, tunapoangalia swala zima hili la BRICS na vile vile wataalamu mmezungumzia kuhusu kujiunga na kundi la BRICS nchi kadhaa ambazo zimekaribishwa, lakini tunapaswa kutilia maanani kwamba kundi hilo ni hivi sasa la nchi tano, na katika nchi hizo zimo nchi ambazo zina tofauti baina yao. Kwa mfano, China na India zina tofauti baina yao kutokana na mzozo wa mpaka. Je, BRICS kwa misingi hiyo itaweza kujenga umoja wenye nguvu kadri miaka inavyokwenda? Ahmed Rajab.
Nafikiri itaweza kwa sababu nchi zote zinatambua. Kwa mfano India na China, Modi amezungumzia hapo, waziri mkuu wa India, kuhusu swala hilo amegusia, na wanaona kwamba ni jambo ambalo linaweza kutanzuliwa na kupatiwa ufumbuzi, si jambo ambalo litaselelea au litakuzwa kwa muda mrefu, kwa sababu ni kwa maslahi ya nchi zote hizo mbili pawepo amani. Jambo moja ambalo hatujalizungumzia ni hali ya usalama duniani na vipi inaweza kuathiri jumuiya hii, kwa sababu unaona ulimwengu tayari umeingia kwenye sokomoko kwa vita baina ya Urusi na Ukraine, na vile vile hali ya usalama katika sehemu mbalimbali za dunia haiko tulivu. Moja. Pili, uchumi wa dunia wenyewe pia umedorora ukiongozwa na Marekani. Kwa hivyo changamoto zote hizo zitakuwa na uzito juu ya namna hili kundi la BRICS litaweza kusimama imara na kujikwamua kutokana na matatizo yaliyopo katika dunia. Lakini hizi tofauti baina nchi na nchi tunaona kwamba zinasuluhika. Tumeona kwamba Iran na Saudi Arabia kwa mfano, ambazo ni wanachama watarajiwa, ni nchi ambazo zilikuwa na uhasama mkali sana, lakini kwa uingiliaji kati wa nchi nyingine ya BRICS, yani China, zimeweza nchi hizo mbili kupata ufumbuzi wa matatizo yao na kuleta kupatikana suluhu.
Ndio,
Tusisahau pia kwamba Marekani ni moja ya chanzo cha kutia fitna baina ya nchi kama Saudi Arabia na Iran kwa maslaha yake. Kwa hivyo ni nchi hizi kuwa macho na kuangalia nini maslahi yao, nini mustakabali wao utaweza kuwa bila ya kuwa na mikorozano, bila ya kuwa na mizozano. Na nafikiri jambo hilo linawezekana pakitumika busara.
asante sana.